Hello followers wangu, habari ya leo? Mwadi wa Mpola, nipo Tabora. Haya, nataka kuona Wanyamwezi wakinijibu salamu yangu siku ya leo. Sitaki kuwa mgeni sana. Kwa ambao hawajafuatilia peji yetu kuanzia siku ya juzi na jana, Fatuma ni mtoto ambaye tumemposti hapa kumwombea msaada. Ana tatizo la manjano ambalo limemuathiri katika ukuaji wake. Ni mtoto wa miaka 10, lakini ukimtazama mpaka sasa anaonekana kama mtoto wa miaka 2 tu. Tumefika Tabora kutimiza lengo letu. Hapa tupo na mama yake, tutapiga naye story mbili tatu, atuelezee yaliyomsibu Fatuma kuanzia anazaliwa mpaka alipofikia sasa, changamoto anazopitia na namna gani tuone tunaweza kumsaidia.
Mimi kwa jina naitwa Mwane Haruna. Changamoto ninayoipata dada yangu kwa huyo mtoto ni kubwa sana. Mwanangu nilimzaa akiwa mzima, akaugua manjano akiwa na siku 3. Mtoto akawa hanyonyi, mtoto akawa analia tu, anakutazama tu machoni. Nimehangaika sana. Baada ya kuona mtoto yuko hivyo, nikampeleka hospitali. Hospitali akaandikiwa dawa, akatoka, lakini mtoto akawa bado tu hali ikawa hivyo hivyo, akawa hanyonyi. Baada ya siku kama 5 mtoto akaanza kuwa anavuta kidogo ananyonya. Akawa ananyonya, baadaye mtoto akawa amekaa vizuri. Lakini mtoto akafikisha miezi 5 mtoto akawa hakai. Akawa mtoto amelegea tu. Niko nawaza mtoto amekuaje? Nikampeleka tena Bugando. Bugando akamwangalia akasema manjano imemwathiri kwenye ubongo wa fahamu. Hapa kinachotakiwa ni mazoezi. Kwa nikaendelea na mazoezi, mazoezi mpaka miaka 3 na nusu, lakini sioni dalili yoyote ile ya mtoto. Mwisho wake babake akawa amenikimbia, mtoto akiwa na miezi 7. Nimehangaika mimi kama mimi, nahangaika kuna huku, nilikuwa nafanya kazi kwa Waarabu, mwisho wake kazi nikaacha, mtoto akawa anaumwa. Nimehangaika, nimeuza kila kitu. Baada kuja kumpata baba yake, basi akaanza mawasiliano kumhudumia mtoto. Lakini toka mwaka juzi baba yake akawa amefariki, baada ya kukosa na mawasiliano kaja akapata taarifa tu kwa watu mtoto amefariki, baba yake amefariki. Basi ni changamoto, nikazidi kuhangaika, hali ikawa ngumu ya maisha kwangu. Nikakimbilia nikaja huku Tabora kwa dada yangu. Ndio nilikuwa nimekaa hapo kwa dada yangu. Lakini mtoto ndo akazidi kuwa anaumwa. Changamoto nilikuwa naipata kubwa, dada yangu hana kazi, shemeji yangu mwenyewe ni mgonjwa ambaye ndio yuko hapo kama muona na ugonjwa wa TB, ni mtu tu wa ndani. Dadangu naye ndio hivyo mlima vibarua ndio tupate kula. Maisha yakawa ndio ni magumu, mimi nilikuwa nateseka. Steady, yani sina thamani kwa mtu yoyote yule. Hata mtu nikimtolea shida sasa na bure. Kawa nahangaika. Utakuta mtoto anaumwa, sina jinsi. Ikafikia stage mpaka nilikuwa naenda mjini. Nakwenda naomba pesa. Tena na kaka namsimamisha. Kaka naomba nisaidie 500. Basi kado maisha yangu haya hayo. Naomba naomba mpaka nafika hela ambayo nilikuwa nimeandikiwa dawa ya mwanangu na kwenda kumnunulia dawa Fatuma. Kwa niko nateseka sana. Hata chakula iko ni kigumu. Mwanangu anakosa chakula. Anakula sengine mlo mmoja au milo miwili. Sengine mimi naenda naomba tu kwa watu angalau nipate chakula cha mwanangu. Kama unapo nitafanyaje? Nikaamua kuwa naenda shambani. Nafika shambani kule na napata kibarua cha kulima na mwanangu. Jaruba unapata jaruba kubwa unaambiwa shilingi 10,000. Mtoto ni naye, nalima naye mtoto mgongoni. Nafanya kazi na mwanangu mgongoni, kichoka namlaza mtoto chini. Mimi naendelea kufanya shughuli. Nikaona hapa nitaumia. Sasa mpaka mimi mwenyewe ili bega hili, mshipa wa hapa unaniuma dadangu. Ukiniuma mshipa mpaka kichwa kinagonga, taka siku 3 nzima naumwa. Dadangu akanipa akili, mdogo wangu, usikate tamaa. Tukifika shamba nachimba ule udongo mpaka udongo unakuwa mkubwa hivi. Naona naweka udongo hivi, nachukua majani naweka, nachukua na lailoni kavelo ile ambayo ipitishi maji, namlaza mwanangu pale chini. Nachukua na mwamvu namwekea, naanza kulima mimi. Nateseka sana na mtoto wangu dadangu. Sina msaada wowote. Ni mtu wa shida mimi. Hata napolala mimi dada yangu nateseka. Hata ukienda kupaona ni shida tupu.
Imefikia sasa mpaka natamani mimi hata nigongwe na gari leo hii, angalau nipumzike. Mwanangu, sina sauti yoyote ile, nimekuwa kama nzi wa chooni, sina msaada wowote ule mimi. Na dada yangu ndio hayo unaoteseka mimi na huyu mtoto, hata nguo za mtoto zenye shida.
Fatuma ni mwanao wangapi?
Kama mwanangu watatu.
Watatu. Mwingine anasoma
Kusoma.
au wawili wote wanasoma?
Wao wawili wanasoma.
Natamani Tanzania wakusaidie nini? Watu wenye moyo safi wanatamani wakusaidie nini?
Mi naomba Watanzania wanaonisikia, wanaoniona, wanisaidie kupitia huyu mtoto, hata nipate ile bima angalau wa mwanangu, kwa sababu kila wakati anakuwa anaugua, nakuwa sina hata pesa kwenda kumpeleka mwanangu hospitali. Nipate hata angalau nipate hata hifadhi na mimi niwe na kwangu, kwa sababu maisha naishi ni magumu. Nipate mtaji angalau kufanya biashara, nifanye biashara nikiwa na mtoto wangu. Uwezo wa kumtupa mwanangu yeye inaniuma na inanipa sijui nimtelekeze, lakini nashindwa kwa ugumu wa maisha. Naomba ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu mnisaidie, mnionee huruma, sikutegemea kuwa hivi mimi. Ndugu zangu wa Tanzania, hapa ndo mnapoona napolala mimi na mtoto wangu Fatuma. Sehemu yenyewe ni ndogo, kuna bidi mwanangu alale hapa hapa kwenye kagodoro, mimi nalala hata hapa chini. Usiku tunapigwa na baridi, nyumba yenyewe kama mnavyoiona iko wazi, neti hata sina wala shuka. Kwa tunateseka sana na mwanangu. Mwanangu paka anapata limonia baridi usiku. Kwa ndo maisha nayoishi, nalala chini, maisha yangu ni magumu. Naomba ndugu zangu wa Tanzania, mnionee huruma, mguswe na hili jambo. Sikutegemea mimi kuwa hivi. Mwenyewe sikupanga kabisa kama unaweza katokea haya, ila ni mitihani tu, lakini napambana na mwanangu mpaka fikia miaka 10 yote hii nateseka, siku silali, nahangaika huku na huku, lakini naye tu mwanangu. Nampenda sana na mwanangu Fatuma. Naomba ndugu zangu mnisaidie, mnionee huruma.
Kama mlivyoona tumetoka kumchukua Mama Fatuma kule kata ya Kiloleni, na hapa tupo kwenye kata nyingine kabisa ambapo ndo tumempangia chumba na tumemnunulia vitu vyote vya ndani pamoja na vyakula. Lakini mpaka sasa hivi Mama Fatuma hajui chochote kinachoendelea, wala hajui kama tumemwandalia kitu chochote hapa. Naenda kumchukua Mama Fatuma nje, niingie naye ndani tumuone, je, atafurahi au atachukia? Yote haya ni juu yake. Sisi tumeshatimiza wajibu wetu. Lakini vitu vyote mnavyoviona hapa, kuanzia vyakula tumefanya stock ile hapa, vingine hivi hapa tumenunua vyombo kama mnavyoona, kitanda, godoro hili tumepewa na mmoja kati ya followers wetu. Tuna wheelchair tumepewa na mmoja kati ya followers wetu. Sisi tumejumuika kununua mapazia, na hiki chumba pia tumekilipia kodi leo leo. Tumelipa kodi, tumefanya usafi, tumemaliza, tumepanga vitu, tukaamua kwenda kumchukua Mama Fatuma. Zoezi letu linaendelea. Twendeni tumuone Mama Fatuma.
Nalia kwa furaha, nasikia uchungu sana mimi. Nimepata shida sana mimi, sikutegemea. Mungu, asante Mungu, asante Mungu kunitetea. Hakika we Mungu upo. Mungu, nasikia shida za watu. Nashukuru sana ndugu zangu, nashukuru sana ndugu zangu, nashukuru sana, mmenitetea, mmenionea huruma. Nilikuwa sina thamani mimi, nilikuwa nimekata tamaa maisha. Nashukuru ndugu zangu wote, mmenisaidia mimi, mmenitetea, mmenikimbilia. Asante Mungu, asante Mungu, mapenzi yako.
Mama Fatuma, basi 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 basi.
Asante.
Basi fungua macho uone vitu vyako ndani. Umenunuliwa na watu wenye upendo kutoka Instagram, TikTok, ndio wamekufanyia yote haya.
Siamini. Mungu, Mungu siamini. Asante Mungu, asante Mungu. Mimi Nilikuwa ni mtu wa shida mimi. Nilikuwa ni mtu wa kuteseka mimi, nilikata tamaa maisha. Nasema asante Mungu, kweli nimeamini kweli Mungu upo. Mungu unamgusa, unampa anayekuomba. Mungu unamsikiliza kila mtu. Asante Mungu. Nashukuru sana jamani ndugu zangu. Nashukuru sana ndugu zangu, mmenitetea mimi. Niko nilikata tamaa.
Nasema Fatuma, ukilia na Fatuma naye analia, japo una furaha, wala usilie tena.
Tamaa.
Nini?
Asante Mungu wangu.
Nini dada? Nini dada?
Kweli nawahusia ndugu zangu wote mliokuwa na watoto kama hawa, msiwatenge wala msiwaue. Wapendeni tu, wanajua wana haki kama nilivyovumilia mimi. Nimevumilia miaka 10 yote nateseka na mwanangu silali, nateseka na njaa, mwanangu hapati hata chakula. Nakula mlo mmoja, saa ingine nakosa. Kwa naomba ndugu zangu mnaoniona hapa jamani, msikate tamaa, muwalee hawa watoto, muwatetee na binadamu na wanahitaji haki. Nasema asante Mungu, asante Mungu kwa mapenzi yako. Sikutegemea mimi, nilikuwa mtu wa shida, mtu wa kuhangaika, sina thamani kwa watu wote yule. Hata nachokiongea mimi sisaminiki kama nimeongea neno lolote lile. Na pia paka nakwenda kuomba mimi au nipate angalau hata chakula cha mwanangu. Nasema asante Mungu, asanteni ndugu zangu wote.
Kitanda hiki umenunuliwa na watu wenye upendo, godoro umepewa na watu wenye upendo, wheelchair hii unayoiona kuna dada amejitolea kwa ajili ya mwanao.
Mungu amlipe jamani.
Hivi vitu vingine vyote wamechanga Watanzania na wasiokuwa Watanzania, tukakununulia vyote hivi,
Asante. Asante Mungu awalipe.
vyombo, vyakula, kila kitu umenunuliwa na Watanzania na wasiokuwa Watanzania wote wenye upendo.
Asante Mungu. Asante Mungu.
Na hawa hawa wamekupatia pia mtaji wa biashara kwa ajili ya wewe kuamka na kujikimu tena uweze kujihudumia na mtoto wako au watoto wako, kama ulivyotuambia kwamba una watoto, japokuwa wengi wanamjua Fatuma.
Ndio. Fatuma.
Kwa hiyo tunachokusihi sisi kama taasisi, sisi ni wawakilishi ila tunakuomba mama, tulikupatia pesa ya mtaji wa biashara kwa sababu vyakula vyote ndani vipo, kodi tumelipa, tunakulipia na hela ya umeme.
Sawa. Ndio. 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 Ndio.
Sasa tunaomba hii pesa ya mtaji tunayokupatia, jitahidi ufanye biashara kwa bidii ili uweze kujikimu, tusiwe tunarudi kuomba kila siku.
Asante Mungu.
Kwa hapa tumelipa kodi ya miezi 12.
Sawa.
Tumelipa pesa ya maji. No, tumelipa pesa ya umeme. Pesa ya maji tutamsikiliza yeye, atatuambia ni kiasi gani kwa mwezi, kwa miezi ya mwanzoni tutajitahidi kuilipa pia, ili mtaji wako usiuguse, ukomae na biashara mpaka uweze kuanza kupata faida.
Sawa. Sawa.
Ukipata faida, naamini kwa mbeleni utaweza kujikimu na mtoto. Sawa Mama Fatuma?
Asante, nashukuru sana. Yaani nashukuru sana wale wote walioshiriki kunisaidia mimi. Mungu awalipe, awalipe zaidi ya hicho. Nasema asanteni, muwe na moyo huo huo, msikate tamaa ndugu zangu. Mimi mwenyewe sikutegemea kama ningefikia hatua hii, ila naomba Mwenyezi Mungu anisaidie na wasaidie na nyinyi, awalipe zaidi ya hicho. Nasema asanteni.